Matumaini ambayo kila Mtanzania nayo anaamini kwamba kombe litabaki hapa hapa nyumbani na itakuwa ni seme ni nafasi nzuri, lakini pia sifa hata kwa taifa kwa ujumla.
Kombe likibaki nyumbani.
Ndio.
Ah, hiyo itakuwa babu kubwa hiyo. Hiyo inabidi hivi Yanga wanachinjaga ng'ombe kunywaga supu.
Ng'ombe, majuzi ngamia.
Sasa inabidi hiyo siku hiyo tukiwa mabingwa, inabidi Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye mpango tupate biriani la kitaifa.
Ndio. Okay.
Tule biriani la kitaifa lile. Tushakuwa mabingwa wa CHAN, kusherehekea ubingwa wa CHAN.
Kusherehekea.
Maana hiyo supu haitoshi.
Mimi naamini
Tupate biriani fulani hivi.
Mimi naamini inawezekana. Lakini pia jana kulikuwa na taarifa kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Kenya kuelekea katika mashindano haya ya CHAN. Wao wamepiga marufuku kwa mashabiki kuingia na vuvuzela, kuingia na filimbi, kuingia na ngoma. Marufuku Kenya.
Yeah, Kenya wame
Na huenda labda ikawa ni sababu za kiusalama,
Sasa kwenye ishu ya vuvuzela, sijui filimbi na vigoma, so ishu ya usalama, labda kama ya,
kuingia na vitu vingine vyenye ncha kali. Yaani wametoa masharti mengi kweli kweli.
labda kama wameangazia ama wamezingatia swala la noise pollution.
Okay.
Unajua pia makelele mengi nayo pia ni kero, eh? Kuna mataifa ambayo ni tamaduni yao kuwa na mashabiki kupiga makelele sana uwanjani. Hiyo ni tamaduni yao ambayo huwezi kuwazuia. Mfano taifa kama Uturuki. Ukiingia Uturuki, klabu mbili kubwa za Fenerbahce na Galatasaray ndizo klabu ambazo zinatajwa kama mashabiki wake wakiamua kupiga kelele uwanjani kwa kutumia filimbi, hakuna uwanja ambao unaweza kufikia sauti ya ile filimbi zinazopigwa pale uwanjani. Yaani kuna kile kiwango kinaitwa decibel cha kupima kiwango cha sauti katika sehemu yoyote. Decibel ambazo zimewekwa za wastani wa kelele za binadamu anaweza kuzivumilia, wale majamaa wakipiga zile filimbi zao inavuka kile kiwango. Yaani zinapigwa filimbi uwanjani, uwanja unachukua mashabiki tuseme 50,000. Mashabiki wote karibu 90% ya mashabiki wa Galatasaray wanapiga zile filimbi dakika 90. Wachezaji hawawezi kusikilizana na wenyewe kwa wenyewe, wachezaji na benchi la ufundi la timu pinzani hawawezi kusikilizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa inaathiri kwa upande wa timu pinzani kuweza kupeana maelekezo ambayo yatawapa wao faida katika hiyo mechi. Kwa hiyo kwa kule Uturuki, kule barani Ulaya ni ngumu sana kucontrol baadhi ya mashabiki hasa huko Uturuki kwa sababu washazoea hiyo hali, lakini kwenye viwanja vingine huwa wanajaribu kucontrol na baadhi ya mashabiki wanakuwa wanaitikia vizuri kwamba wanaheshimu hiyo kanuni ama hayo matakwa ya mamlaka za soka. Lakini kwa hapa Afrika ni changamoto. Kuna wakati sasa inabidi na mamlaka ziweke sheria ambazo ni very strict. Kama hivi Kenya wamewabania kuingia na mavuvuzela, filimbi na vigoma, ambayo hiyo kwa asili ya shabiki wa mpira wa miguu lazima ingie navyo kwenda kwa pasapoti wachezaji kwamba nitapiga kelele, lakini kuna muda kelele zangu zitakata, kwa sababu binadamu hawezi kuwa na nguvu kupiga kelele lisali moja na nusu, lisali moja na nusu, dakika 90 ikawa ni sauti ni ile, lazima kuna muda sauti inashuka.
Dakika 90.
Sasa support ni nini? Support ni filimbi ama vigoma ama vuvuzela, na lazima kila shabiki awe nayo ili ile vibe la mashabiki, ile support ya mashabiki iwe ni kwa kiwango kikubwa, timu ipate morali ya kucheza mpira na kupata matokeo kwa namna hiyo.
Vuvuzela.
Sasa wanapokataza kuingia na hivyo vitu, labda kama wanaangazia kupunguza kero za makelele uwanjani, lakini mpira bila makelele, mpira bila
Sasa lakini bwana mpira bila haunogi.
Unajua mimi nafikiri ni sehemu ya usalama kwa sababu kwenye vifaa ambavyo vinatajwa hapo kutumika kuna vingine ambavyo vina asili ya chuma na
makelele hauwezi kunoga.
Vuvuzela.
kuna vingine vina asili ya plastiki ngumu na kuna vingine vina asili ya ngozi ngozi ambayo pia inaweza kumzuru mtu.
Maana
Kwa mfano filimbi, kuna filimbi za chuma zipo, filimbi za chuma ambazo mtu anaweza kuitumia vibaya.
Yes, zipo.
Na unajua Kenya mpaka sasa hivi unajua hakuna ule utulivu wa 100%.
Yeah, true.
Bado kuna vile vivurugu vidogo vidogo bado vipo.
okay.
Kwa hiyo watu wanahofia pengine watu wanaweza kutumia hizo filimbi labda za chuma kuzuru watu wengine.
Wengine.
Na unajua Kenya pia kuna swala la ukabila kwao bado limesheheni. Yaani bado ni watu ambao wana hiyo kitu, yani ukabila ambao sisi huku kwetu hiyo kitu haipo. Kwa hiyo pia hiyo ni sehemu ya tahadhari kwamba mtu anapofika pale na filimbi labda ya chuma ikatokea ghasia kidogo, anaweza kumkwangua nayo mtu vizuri tu na akadhurika. Kwa hiyo baadaye mkaja kuona labda kitu chikacha tofauti na furaha, mkaanza kutoka pale na majonzi tena. Kuna watu wengine wameumia, wengine labda wamejeruhiwa zaidi pia. Lakini kwenye vile vigoma, Zile ngoma, kuna ngoma ambazo zinatengenezwa na ngozi, zile ngozi ngumu za ng'ombe. Kwa sisi wafugaji tunajua ngozi ya ng'ombe na mbuzi ndo huwa inatumika kutengeneza zile ngoma za asili zile ambazo mnapiga piga zile.
Yeah.
Kwa zile zinakuwa ngumu sana. Yaani ile ngozi ikikauka ile inakuwa ngumu, yani ikiwa imeshatengenezwa labda kwenye kisu yani ikatengenezwa kwa ajili ya kuingizia kisu au ikashonwa kwenye ngoma, wewe ukipigwa nayo inakukata kabisa.
Kweli?
Inakukata kabisa ile. Yaani inakuwaga ngumu sana. Yaani inakukata kabisa. Kama unapigwa nayo hata kama ni kichwani itakukata. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaweza kutumika vibaya. Kuna vile vigoma vyetu vile vinavyotengenezwa ambavyo unakuta sio havitengenezwi na zile ngozi ngumu. Sasa ujue pia Kenya watu wengi ni wafugaji. Kwa ngoma zao nyingi pia zinatengenezwa na nini? Na hizo ngozi ambazo nazizungumzia hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo pia una mtu anaweza kaa nayo uwanjani akakupiga nayo halafu ikakuumiza. Lakini kwa chini yake unavyozifunga zile ile ngozi unavyokuja kuifunga chini, unaweza kuifunga na kamba tu za aina mbili. Kuna kamba zile za manila zile, sio unazijua.
Nazifahamu.
Zile ndo ambazo unafungia kuunganisha ngozi ya juu na ngozi ya chini.
Ya chini.
Au kuna vidude kama vibanio vinatengenezwaga na miti ambacho unakifunga juu na kivuta kinaingia kwa chini tena kinakuwa kimeibana ile ngozi kwa ajili ya kukaa katikati. Kwa sababu wengine unakuta amekata kindoo kile cha maji, amekata juu na chini, afu anashonea ile ngozi sasa kwa juu yake. Kwa hiyo kinashonea juu na chini. Sasa ili kuunganisha hii ngozi iungane na ngozi ya juu, inabidi utafute cha ushone hapa. Ukishona unatumia kamba ya manila ambayo haiwezi kukatika. Au kuna vidude fulani sasa tunatengenezaga vya ngozi hivyo hivyo vya kushonea ambavyo vinaunganisha na mti ndani yake. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya silaha. Kwa mtu anaweza kupiga nayo alafu ukadhurika, lakini mtu anavyoingia nayo anaingia nayo kama ni nini?
Kwa lengo la kushangilia nayo.
Kwa lengo la kushangilia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwadhuru watu vizuri tu. Kingine ni hao mavuvuzela. Yale mavuvuzela kuna ambao yametengenezwa na ile plastiki ngumu. Ambao pia unaona ukienda pale Benjamin Mkapa kuna zile plastiki zinazouzwa pale pale uwanjani. Vile vinakuwa vibomba vidogo.
Yeah.
Lakini mavuvuzela, kuna mavuvuzela fulani hivi kwenye mechi zetu za mtaani mtaani hizi mnayaonaga makubwa fulani hivi, yani linakuwa lizito fulani hivi. Plastiki yake ni ngumu. Ambapo sasa ile mtu anaweza pia akaingia nayo uwanjani alafu akakupiga, lakini pia watu wanatazama na mazingira. Kwa mfano hayo maplastiki ambayo nayasemea, kwa mfano kule Lushoto sisi kwenye mechi zetu za mtaani yapo sana hayo ambayo nasema magumu. Wewe Dar es Salaam hapa sijawahi kuona. Lakini pia inawezekana Kenya hayo ndio ambayo yako mengi. Kwa hiyo wanaweka hiyo pia tahadhari kwa sababu ya mazingira yao pia, namna ambavyo watu wanaishi na nini, ndio maana wameweka restriction kama hizo. Na ukumbuke wao Kenya wana, pamoja na kwamba wao wana host hizi mechi za CHAN, lakini wao ndio wenyeji wa mchezo wa fainali.
Okay.
Kwa hiyo kama ikitokea changamoto yoyote kwenye hizi mechi za mwanzoni ya kiusalama, inaweza kupelekea pia mchezo wa fainali ukatolewa Kenya ukapelekwa kwenye taifa lingine.
Jingine.
Kwa hiyo wanajaribu kuwapa watu kuweka hizo restriction ili kuwafanya watu waweze kufuata zile taratibu ambazo zinatakiwa, mechi zote zile zihostiwe vizuri pale kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, ili waweze kupata ile nafasi ya kuendelea kusimamia mchezo wa fainali kama kawaida, kwa sababu ikitokea changamoto yoyote ya kiusalama, manake mchezo wa fainali unaweza ukatolewa Kenya ukapelekwa sehemu nyingine, ukarudishwa labda Tanzania ama ukapelekwa Uganda, kitu ambacho sidhani kama shirikisho la soka nchini Kenya linaweza kufurahishwa na hicho.
Uganda.
Kwa hiyo ili kuepuka sasa hizo changamoto, inabidi uanze kuweka sheria ngumu kwa watu kwamba mtu aingie kama alivyo. Wewe piga tu makelele, zomea, piga miluzi, lakini usitumie kifaa ambacho kinaweza imbeni mnavyoimba.
Imbeni.
Lakini ukitumia vitu kama hivyo, filimbi, ngoma kama hizo zinaweza kuwaumiza pia watu wengine. Lakini kumbe zile ngoma pia, zile ngoma zinapigwa na fimbo fulani maalum. Kuna kuwaga na fimbo maalum za kupigia, sio kwamba unakatakata tu fimbo hapo. Yaani kuna fimbo maalum ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kupigia ile ngoma. Na ile fimbo inakuwa ni nzito fulani hivi ambayo imechongwa vizuri kabisa. Kwamba pia unaweza ukaitumia hata kumpigia mtu. Kwa mfano hata ngoma za matarumbeta. Yale matarumbeta yale kuna vingoma fimbo vyake vya kupigia, ambao sio kila fimbo unaweza kupigia lile dule lile, zile nani Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani kwamba kuna hizo fimbo pia lazima ziwepo na nini ambazo pia mtu anaweza kuzitumia pia kama silaha ya kuwadhuru wengine.
Basi sawa, kwa sisi kama tukipangiwa tukienda Kenya, tutakuwa kuna namna, ni kuingia tu uwanjani, kuimba kwa wingi, kupiga kelele, kunywa maji, rudisha vibe, rudisha energy, shangilia na mdomo tu.
Sema sasa katika swala la kuimba, angalau kwa sisi upande wetu Tanzania tuna mashabiki ambao wana uwezo wa kuimba.
Yeah.
Mashabiki wa soka la Tanga, mkoani Tanga pale, kwenye swala la kuimba kwa vizuri sana.
Sana.
Unafahamu jinsi wakiwa wana support timu yao Coastal Union, unasikia mtu na kispika chake tunataka bao bao. Kwa hiyo na vibe la namna hiyo la kuimba kwa upande wetu liko ni jepesi, lakini sasa sijajua utamaduni wa Wakenya ukiachana na hivyo vifaa ambao wamekatazwa kuingia navyo, je, wao wanavutiwa na aina ushangiliaji wa kuimba kuliko kuchangamsha na vitu kama hivyo? Hiyo nayo itakuwa ni changamoto, kwa sababu ukiangalia hata mwitikio wa mashabiki wa Kenya na hiyo taarifa hawajapenda, yani wamechukizwa mno kuambiwa kwamba hawatakiwi kuingia na mavuvuzela, hawatakiwi kuingia na vigoma wala filimbi, na wanavodai ya kwamba pamoja na hiyo marufuku ambayo wamepigwa hao mashabiki kwamba wasiingie na hivyo vitu, bado kuna mashabiki hasa wa jiji la Nairobi ambao wamedhamiria kuivunja hiyo, kuingia na hivyo vitu, licha ya kwamba mamlaka inasema ya kwamba hawatakiwi kuingia navyo. Kwa hiyo tutegemee pia kuona bado, kwa sababu sasa hivi wa Kenya ni kihisia wamevurugwa, unajua, na situation ambazo zinaendelea kule.
Na Wakenya, yes.
Kwa hiyo ni kama watu ambao hawataki kusukumwa sukumwa, wanataka na wajali, wanataka wafanye vitu vyao kwa misingi wanaona.
Na hawajaligi.
Kwa hiyo tegemea kuona bato kati ya mashabiki wa soka wa Kenya na mamlaka za soka nchini humo, na huenda pia hata sifa za soka nchini Kenya zikaathiriwa na ujeuri na ubishi na kutoelewa kwa mashabiki wa soka wa taifa la Kenya, kwa sababu kama alivyoelezea Mr. Alex hapa kwamba ndio hivyo ni vifaa vya kushangilia, lakini vinaweza vikatumika pia kama silaha. Kwa hiyo wanafanya vizuri kuwazuia ili kuepusha matatizo ambayo yanaweza kutokea uwanjani. Lakini mashabiki wa soka wa Kenya kwa sasa hivi, kwa jinsi walivyo tu, hawapendi kusukumwa sukumwa na kuzuia zuia kufanya vitu kwa uhuru wao.
Haya.